Hii ni sehemu ya mwisho katika msimu huu wa pili wa simulizi yetu nzuri ya Davina. Kama unakumbuka vizuri sehemu iliyopita ambayo ilikuwa ni sehemu ya 14 pale ambapo tulikuwa tumeishia, ilikuwa ni pale ambapo mara baada ya Derrick Ngesa kujua kwamba inawezekana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Benjamin alikuwa amepewa vitisho na Brigadier Karanje, na ndio maana akawa amebadilika ghafla tu na kuagiza Ngesa asafirishwe mpaka Urusi akafungwa kifungo cha maisha gerezani. Ngesa mwenyewe hakutaka kabisa kulikubali hilo kiurahisi. Kwa sasa alifanya juu chini na akafanikiwa kushuka nchini Rwanda mjini Kigali, na mpango wake ilikuwa ni kurejea nchini Tanzania na kisha amteke Mheshimiwa Rais Rais Benjamin ili kusudi amueleze ukweli kuhusu yeye na Brigadier Karanje, kwa sababu ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba walikuwa wana siri ya zamani ambayo Mheshimiwa Rais hakuwa tayari kabisa kuona Brigadier Karanje anaivujisha. Lakini sasa wakati yupo hapa Kigali kwa rafiki yake Yoel Buchanan, tayari taarifa zake zilikuwa mikononi mwa wanausalama wa hapa, na kazi ilikuwa ni moja tu, kumkamata Ngesa ama kummaliza kabisa huku huko Kigali. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Tukielekea katika upande wake Ngesa ambaye mara ya mwisho tuliona alikuwa amefika getini kwa rafiki yake Yoel Buchanan. Hapo mara baada ya Ngesa kugonga alifunguliwa geti na kisha kuingia ndani. Hakukuwa na stori nyingi zaidi ya Ngesa kumwomba Yoel Buchanan amsaidie kutoka nje ya mipaka ya Rwanda wakitumia njia za panya. Na sio kwamba bwana Ngesa hakuweza kufanya hayo peke yake, alikuwa anaweza vizuri kabisa, lakini tu alikuwa anahitaji mwenyeji ambaye angemuongoza katika safari hiyo ambayo ilikuwa na milima pamoja na mabonde. Ngesa alikuwa ni mpole sana na muda wote ilikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba hayuko sawa kabisa. Ngesa, vipi, uko sawa? Alikuwa anauliza vile swali huyu rafiki yake Yoel Buchanan, na hiyo ilikuwa ni mara ya nne alikuwa anauliza swali hilo hilo, lakini mara zote Ngesa alikuwa anajibu kwamba alikuwa sawa. Usijali kabisa Yoeli, mimi niko sawa kabisa, na kama inawezekana basi tuondoke sasa hivi hapa. Natafutwa sana huko Tanzania kusema kweli. Watakaposikia kwamba nimetorokea hapa nchini Rwanda, basi lazima tu watapiga simu kwa watu wa hapa ili kusudi wanidhibiti. Sitaki kabisa nikamatwe kabla sijamaliza operesheni yangu. Kwani kuna kitu gani Ngesa? Nitakueleza kila kitu Yoeli, lakini kile ambacho nakuomba kwa sasa usimwambie mtu yoyote kwamba nilifika hapa kwako. Basi usijali kabisa Ngesa. Naomba kwanza nimwage basi mke wangu kwamba anatoka mara moja. Alikuwa anazungumza vile Yoeli, lakini ile alivyokuwa anataka kurejea ndani akamshika mkono. Usifanye hivyo kabisa Yoeli. Hata shemeji hatakiwi kabisa kujua. Sasa nitamwambia kitu gani Ngesa? Nimwambie kwamba nakwenda wapi sasa hivi? Mwambie chochote kile ataelewa. Hata yeye siko tayari kabisa kuona anajua kwamba nilifika hapa. Itakuwa ni hatari sana kwa maisha yake. Alikuwa anazungumza pale Ngesa, na hilo halikuwa ni tatizo kabisa kwa Yoel Buchanan. Ni kweli kabisa aliingia ndani na kisha alivyotoka alikuwa ameshika fungo za gari, wakanyosha mpaka kwenye maegesho na kisha waliwasha gari na kuanza safari. Na vipi, gari yako ina mafuta ya kutosha? Alikuwa anauliza pale swali Ngesa. Sidhani kama itakuwa na mafuta ya kutosha. Basi shika hii pesa, tutaongeza mafuta hapo mbele. Alikuwa anazungumza pale Ngesa, na huku alikuwa anatoa pesa $200 na kumkabidhi Buchanan. Hapo sasa safari ikaanza mara moja. Hakukuwa na mtu yeyote ambaye alikuwa na habari kwamba nyuma yao kulikuwa na wapelelezi kutoka Rwanda walikuwa wanafuatilia hatua kwa hatua, mpaka pale Ngesa alipoangalia kioo cha ubavuni mwa gari aliona kulikuwa na gari Mercedes Benz ambayo hii kwa muda mrefu ilikuwa nyuma yao. Kwa mara ya kwanza kabisa Ngesa alidharau tu, lakini kadri vile ambavyo alikuwa anazidi kwenda mbele ndio alikuwa anaanza kuingiwa na wasiwasi, ingawa hakutaka kabisa kumfanya Yoel agundue hilo. Hebu tujaze kwanza mafuta kwenye sheli ya karibu, alikuwa anazungumza vile Ngesa.
Usijali Ngesa, tutajaza mbeleni. Lakini itakuwa ni vizuri sana Yoeli kama tukijaza mafuta mapema. Ngesa alikuwa anazungumza vile ili kutaka kujua vitu viwili. Cha kwanza kabisa alikuwa anahitaji kuhakikisha kama gari hilo linawafuata kweli wao. Lakini la pili alikuwa anataka kujua kama ni kweli walikuwa wanawafuata wao, basi iwe rahisi kuwakimbia, kwa sababu wangekuwa tayari wamejaza mafuta ya kutosha. Na kilichokuwa kinamtia woga Ngesa ni kwamba hakuwa na silaha yoyote pale ambapo alikuwepo. Hata hivyo akili yake ilianza kufanya kazi kwa kasi ya umeme. Yoeli hakutaka kupingana na hoja ya Ngesa. Ni kweli kabisa akaingiza gari sheri ili kusudi kujaza mafuta. Ngesa alitupa jicho kwenye kioo cha nje. Aliona gari hilo lilikuwa limewapita na kwenda kusimama upande wa kushoto. Hapo sasa akawa ana uhakika kwamba alikuwa anafuatiliwa, lakini hakutaka kuonyesha mshtuko wowote ule. Safari ikaanza tena sasa mara baada ya mafuta kujazwa full tanki kwenye gari. Macho yake Bwana Ngesa yalikuwa kwenye ile Mercedes Benz ambayo ilikuwa mbele yao imepaki. Hakutaka kabisa kugeuza shingo kutazama gari ilipo, akiamini kabisa kwamba kama atafanya hivyo basi wangestuka mapema kama walikuwa wamegundulika kwamba walikuwa wanafuatilia. Kwa hivyo sasa walivyotembea umbali wa mita kama 100, akaliona gari hilo lilikuwa limewafungia mkia bado. Alichofanya Bwana Ngesa ilikuwa ni kuwa makini sana kuangalia kioo cha ubavuni mwake, na kila pale ambapo alipokuwa anakata kona moja alikuwa anaona gari hilo kwa mbali pia lilikuwa linakuja. Unaweza kupaki pembeni mara moja, nimebanwa kidogo. Nini tena Ngesa? Yoeli alikuwa anauliza vile swali. Ngesa alikuwa ameshika tumbo akiwa anazuga tu. Naona tumbo linakorofisha kidogo Yoeli. Naomba upaki pembeni mara moja. Umekula kitu gani kwani ndugu yangu? Basi wacha kwanza nitafute grocery yoyote ama sehemu yoyote yenye huduma ya choo ili kusudi upate huduma. Nitashukuru sana. Alikuwa anazungumza vile Ngesa. Yoeli akapunguza mwendo wa gari, alianza kutafuta vimbao mpaka alipoona sehemu ya huduma ya choo. Hapo sasa alisimamisha gari na alivyotaka kushuka Ngesa akamzuia akidai kwamba anakwenda mwenyewe. Nakuja sasa hivi, wewe nisubiri. Alikuwa anazungumza vile Ngesa, na alivyoteremka tu akatizama gari lile Mercedes Benz kwa jicho la pembe, akaliona nalo lilikuwa linapaki karibu yao pia. Akajua kabisa kwamba ni lazima hao watu watakuwa wanamtizama na kumwangalia. Mbele yake kulikuwa na mkusanyiko wa watu. Alipita katikati yao na kisha kuvua koti. Alivyompita mtu wa tatu akajificha nyuma ya jengo la benki. Hapo sasa aliweza kuliona gari hilo vizuri kabisa, akajipima vizuri na kisha kuingiza akili yake kazini. Kufuatiliwa mpaka mwisho, alikuwa anaamini kabisa kwamba mipango yake isingefika mbali, na ndio maana alikuwa makini sana. Akatembea na huku alikuwa anaambaamba na ukuta kulikaribia gari hilo. Hakuwa na uhakika kabisa kama alichokuwa anataka kufanya kingeweza kuzaa matunda ama vipi, lakini ghafla akabadilisha mawazo. Akajipitisha mbele ya gari kuhakikisha kwamba walikuwa wamemuona ama vipi. Alivyoona kwamba zoezi lake limefanya kazi vizuri, akaanza kutembea kuelekea nyuma, na huku mara kadhaa alikuwa anageuka. Akafurahia mara baada ya kuona mlango wa gari hilo ulikuwa umefunguliwa. Akajua kwamba tayari mahesabu yake yanakwenda kufanya kazi vizuri. Watu wa Gaeli wale wa usalama walikuwa makini kweli kweli kumfuatilia Derrick Ngesa, na ndio maana mmoja alishuka kwenye gari na kumfuata nyuma yake ili kusudi asipotee katika upeo wa macho yao. Ngesa yeye alikuwa makini kweli kweli kwa kila kitu ambacho alikuwa anafanya. Alikata kushoto na kisha kunyosha moja kwa moja, akaona kulikuwa na kichochoro kidogo ambacho kilikuwa mbele yake kulia, na hakukuwa na msongamano wa watu kabisa katika maeneo hayo. Akaingia hapo na kutulia akijibanza. Alitega masikio yake vizuri akisikilizia tu hatua za mtu huyu ambaye alikuwa anamfuatilia kwa nyuma. Alivyokaribia akajiandaa vizuri kwa mashambulizi. Mtu huyo alivyotokeza tu akamvuta kwa kasi ya umeme na kisha kumpiga na kichwa kizito puani. Kwa sekunde moja akainama na kisha kumchapa na ngumi mbili kavu za mbavu ambazo zilimfanya huyu mtu apige yowe kali la maumivu. Alivyotaka kuchoma bastora alikuwa tayari ameshachelewa, kwa sababu Bwana Ngesa alimuona vizuri na kisha kumwongezea ngumi nyingine nzito ya tumbo, akamvuta na kisha kuichomoa bastora yake ambayo ilikuwa kiunoni. Tulia hivyo hivyo. Wewe ni nani? Ngesa alikuwa anauliza pale swali, na huku bastora ilikuwa mkononi mwake, alikuwa hana punje hata moja ya utani. Na kuuliza swali, wewe ni nani?
Alikuwa anauliza vile tena swali hilo Bwana Ngesa, lakini ile tu anataka kumsogelea alihisi kuna chuma cha baridi kilikuwa kimegusa shingoni nyuma yake. Akajua kabisa nini ilikuwa ni maana yake. Tupa bastora chini Ngesa. Chap chap. Kauli hiyo kutokea nyuma yake iliyomuonya ilimfanya Ngesa atulie kidogo. Akajua kabisa kwa kufanya mjonge wowote ule, tafsiri yake ilikuwa ni kifo, kwa sababu alikuwa ameshajua huyo mtu mkononi alikuwa ameshikilia mguu wa kuku maarufu kama bastora. Umelijuaje jina langu? Ngesa alikuwa anauliza pale swali kwa nia ya kununua muda tu ili kusudi aendelee kutafakari jinsi ya kujinasua. Nasema kwamba tupa bastora yako chini na sintorudia tena kuzungumza hilo. Sawa, naweka. Lakini tufahamiane kwanza ndugu yangu. Umelijuaje jina langu? Mimi sio ndugu yako. Kitendo cha jamaa huyo kumjibu hivyo Ngesa kilimfurahisha sana, kwa sababu taratibu alianza kuweka bastora chini na huku alikuwa anajaribu kuanzisha mazungumzo mengine na jamaa huyo. Mnahitaji kitu gani kutokea kwangu? Na mmejua vipi kwamba nipo hapa? Ngesa alikuwa anauliza pale swali mara baada ya kuweka bastora chini. Jamaa huyo alianza kumsachi Ngesa katika sehemu mbalimbali za mwili wake na kumpapasa mifukoni pia. Taratibu basi braza, unanisachi vipi kama hivyo? Unakuwa kama shoga we bwege nini? Ama ndo? Kabla hata Ngesa hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anazungumza, alipokea ngumi kavu ya shingo iliyomwingia kisawasawa, na alikuwa anahisi kama vile shingo yake ilikuwa imevunjika. Alikuwa anagugumia tu kwa maumivu, na kabla hata hajakaa vizuri alipokea teke la tumboni ambalo hilo likamfanya adondoke mpaka chini kama embe kutoka mtini. Na sio siri, alikuwa anahisi maumivu makali sana, na alikuwa anajuta ni kwa nini alikuwa anauliza maswali kwa jeuri kama hivyo. Nani unamuita shoga hapa? Jamaa huyu alikuwa anauliza pale swali kwa jazba, bastora yake ilikuwa mikononi bado. Jambo hilo Ngesa ndilo alilokuwa analihitaji, kumpandisha hasira ili kusudi apate kiwewe. Jamaa huyo akiwa na bastora yake kama kawaida akarusha teke, na pale ndipo alipofanya makosa, kwa sababu Ngesa alidaka vizuri hilo teke bila kufanya makosa. Akamshika na mguu wake mwingine na kisha kumvuta akadondoka chini mzima mzima. Bastora yake pia ilidondoka kando. Kwa kasi ya umeme Ngesa alisimama na kisha kumwendea, akamnyanyua na kisha kumtandika ngumi moja ya pua, ambayo hiyo ilimfanya aanze kuona maluelue. Yule mwingine ambaye alikuwa pembeni yake alivyoona kwamba mwenzake alikuwa anapigwa kama ngoma, akajaribu sasa kusimama ili kusudi kutoa msaada, lakini na yeye alitulizwa na teke la kifua aina ya fry kick likamrusha na kumtuliza ukutani. Wepesi ambao Ngesa alikuwa nao ulimfanya ajivute na kubiringika kama mpira. Akainuka kitaalam kabisa na kisha kumpiga kikumbo cha bega na wote wakadondoka mpaka chini. Ngesa aliokota bastora iliyokuwa pale chini na kisha kumwekea usawa wa kichwani. Siku zote wasipende kabisa kuuliza kitu kimoja mara mbili mbili. Nafikiri kwamba aliyewatuma kawaambia vizuri kabisa mimi ni mtu wa namna gani. Mnahitaji kitu gani kutokea kwangu? Lilikuwa ni swali ambalo Ngesa alikuwa anauliza, na huku alikuwa anamtazama huyu mwanaume ambaye alikuwa chini anahema. Alikuwa haamini kabisa kile ambacho kilikuwa kimetokea, na vile mambo yalivyokuwa yamegeuka ndani ya sekunde moja tu yalikuwa yanamshangaza mno jamaa huyu. Kusema kweli kabisa, lilikuwa ni tukio la kusisimua na kushangaza kwa wakati mmoja. Hakuna hata mtu mmoja kati ya watu waliokuwa wanapita njia ambao walikuwa pembeni aliyokuwa anagundua kwamba huku ndani kuna mambo yalikuwa yanaendelea, kwa sababu shughuli zilikuwa zinaendelea tu kama kawaida. Alichofanya Bwana Ngesa ilikuwa ni kuwasogelea tu wa watu ambao walikuwa wametumwa kwake na kisha kuwasachi mifukoni. Alichukua pochi zao pamoja na silaha ambazo alikuwa amebeba, akaficha nyuma ya shati lake na kisha kulifunika. Akawatizama jinsi vile ambavyo alikuwa anaugulia maumivu, na kisha yeye akatokezea barabarani ambapo huko kulikuwa na purukushani za watu. Ilikuwa ni lazima tuwafanye maamuzi mengine ndani ya sekunde 0. Na ndio maana mara baada ya kuliona lile gari kule nje ambalo lilikuwa limewabeba hawa wapelelezi wa Rwanda, akalisogelea kwa kasi na kisha kuvuta kitasa. Ndani alikumbana na wanaume wawili. Kitendo cha Ngesa kuingia ghafla kiliwafanya wasiweze kujitetea kabisa, kwa sababu tukio hilo kwao hawakuwa wamelitegemea kabisa, Na mbaya zaidi, Bwana Ngesa alikuwa tayari kashatoa bastora anawatazama. Toa bastora yako na kisha weka pembeni, na sintorudia tena kuzungumza mara mbili. Alikuwa anazungumza vile Bwana Ngesa, na hiyo ilikuwa ni amri na sio ombi. Uso wake haukuonyesha kabisa hata punje ya mzaha. Kukaidi kauli hiyo, tafsiri yake ilikuwa ni kifo. Hakukuwa na mtu yoyote aliyeweza kufanya ujanja wote ule, na kutokana na kwamba hilo gari lilikuwa na vioo vyeusi, yani tinted, basi hakuna hata mtu mmoja aliyekuwa anapita nje ambaye alikuwa anajua ndani ya gari kulikuwa na nini kinaendelea. Ni kweli kabisa kila mtu alitoa bastora yake na kisha walimkabidhi Ngesa. Chukua hiyo pingu na kisha mfunge mwenzako, na wewe jifunge vile vile. Alikuwa anazidi kuzungumza pale Ngesa. Jambo hilo ni kweli kabisa likafanyika pia bila ukaidi wa aina yote ile. Na ndani ya dakika moja tu akajikuta wote walikuwa wamejifunga pingu. Alichofanya Ngesa ilikuwa ni kutizama huko na kule. Alivyoona nje kulikuwa na hali ya usalama, akavuta begi dogo ambalo lilikuwa ndani ya gari na kisha kuweka bastora, akalivaa mgongoni akiamini kabisa kwamba mbele ya safari lingemkomboa. Na kwa jinsi vile ambavyo alikuwa ameshuka, hakutofautishwa kabisa na mtu ambaye alikuwa ametoka kupewa lift kwenye gari, kwa sababu alitizama huko na kule na kisha alifunga mlango, akavuka barabara kwa makini mpaka ilipokuwa gari ya Buchanan, akafungua mlango na kisha kuingia. Vipi, mbona umechelewa sana Ngesa? Alikuwa anauliza vile swali Yoel Buchanan, na alikuwa anajua Kiswahili vizuri tu, japokuwa alikuwa hajawahi kuishi Tanzania, lakini alikuwa amekaa kwa muda mrefu na Watanzania. Kwa hivyo lugha ya Kiswahili alikuwa anajua kuzungumza vizuri kabisa. Tumbo lilikuwa linakata sana kusema kweli. Tuondoke mara moja. Sawa. Lakini sasa inabidi tukifika mbele ukapate dawa. Yoeli alikuwa anazungumza vile, lakini sasa hakuwa anajua chochote kilichokuwa kimetokea pale, na hiyo ilimfanya Ngesa ajisikie huru, kwa sababu alikuwa anajua ni kwa namna gani Bwana Yoeli Buchanan angepaniki sana mara baada ya kuona Ngesa alikuwa anapambana na watu maeneo yale, na hiyo ingesababisha safari yao wasifike mapema. Tukirejea huku upande wa pili wa Tanzania, Mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa Ramadhani Nurudini Mpelembe alikuwa anatokwa na jasho kila mahali. Hakujua kabisa ni kitu gani akifanya mara baada ya kumkosa Gaeli kwenye simu kwa masaa mawili mazima. Wasiwasi ulikuwa umemtanda katika moyo wake na kichwani pia, akiwa nadhani kwamba huenda Bwana Ngesa alikuwa amewastukia na alikuwa amefanikiwa kuwadhibiti. Lakini sasa alivyokumbuka kwa jinsi vile ambavyo Gaeli alikuwa ni hodari katika mapambano, akajipatia moyo na kutembea kifua mbele kwamba lazima tu amefanikiwa kumdhibiti. Ofisi yake ilikuwa kubwa sana Bwana Ramadhani Mpelembe, na juu kabisa kulikuwa na picha ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Alikuwa anaitazama tu hiyo picha na kujaribu kupiga simu kwa mara nyingine tena nchini Rwanda, lakini bado simu ilikuwa inaita bila kupokelewa. Mawazo mengi yalikuwa yanazidi kutawala kichwani mwake. Ramadhani Mpelembe alikuwa anamchukia sana Ngesa, akiamini kabisa kwamba uwepo wake duniani usingemfanya aishi kwa raha, na ndiyo maana alikuwa ametuma watu kimya kimya wamuue kabisa Ngesa akiwa huko huko Kigali. Lakini sasa matokeo yake imekuwa kinyume. Ghafla alianza kuhisi joto kali, akavua koti ambalo alikuwa amevaa na kulegeza tai ambayo ilikuwa imemshika kooni, na hiyo akaona haitoshi, akaanza kutembea huku na kule, na huku alikuwa anakuna kichwa. Na kilichokuja kumstua Ramadhani Mpelembe na kumtoa katika mawazo mengi aliyokuwa nayo ilikuwa ni simu yake ya mkononi ambayo ilikuwa inaita pale mezani. Akatembea kwa kasi na kisha kuipokea mara baada ya kugundua kwamba mpigaji alikuwa ni Gaeli kutokea Rwanda. Vipi Gaeli, mmefikia wapi? Usijali kabisa mkuu, tuko sambamba naye mguu kwa mguu. Gaeli, mimi nakuwa sikuelewi. Niambie, huyo mtu mmeshamkamata ama vipi? Ramadhani Mpelembe alikuwa anafoka vile kwa sauti na huku alikuwa anapiga meza kwa hasira. Bado hatujamkamata mkuu, lakini ameshajua kwamba tunamfuatilia, ila bado tuko naye. Kivipi sasa Gaeli? Mimi sitaki majibu kama hayo bwana. Kile ambacho nahitaji kusikia ni kwamba tayari mko naye ama tayari mmeshamuua. Sawa sawa. Sawa, usijali kabisa mkuu. Alikuwa anajibu vile Gaeli.
Ramadhani Mpelembe hakujua kabisa kwamba alikuwa anadanganywa na Gaeli. Na wakati Gaeli anazungumza hivyo kwenye simu, alikuwa na maumivu makali sana ya shingo pamoja na mgongo pia, na alikuwa anatafuta hospitali ili kusudi akatibiwe. Kila kitu kwa Ramadhani Mpelembe kilikuwa kimeharibika, lakini kuna jambo alilikumbuka na kuliona kwamba ni lazima zoezi lake litafanya kazi tu. Alivyokisumbua kichwa chake kuanza, alimkumbuka Jacqueline Mfinanga. Alifikiria kwa muda na kisha kuchukua mkonga wa simu mezani. Kenge, njoo ofisini kwangu mara moja. Alikuwa anazungumza vile Ramadhani. Mara baada ya kuzungumza sentensi hiyo moja tu kwenye simu, aliweka mkonga wa simu pembeni na kisha kushusha pumzi ndefu za kuchoka. Hazikupita hata dakika mbili, mlango wa ofisi yake ulifunguliwa. Aliingia mwanamume mmoja mrefu mwembamba na alikuwa amevaa miwani ya macho pia. Funga mlango. Ramadhani Mpelembe alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anatoa ishara kwa mkono. Ni kweli kabisa mlango ulifungwa. Mwanamume ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Kenge alisogea karibu, na hiyo ilimfanya Ramadhani Mpelembe atembee mpaka kwenye kiti chake cha kuzunguka na kisha kukaa. Kaa kwenye kiti Kenge. Nashukuru sana bosi. Sasa nimekuita hapa bwana Kenge kwa sababu niko na mambo hayo mawili. Alikuwa anazungumza vile Ramadhani Mpelembe kwa msisitizo na vitendo pia, kwa sababu alikuwa anaonyesha vidole viwili kumaanisha kwamba hayo mambo ambayo alikuwa anahitaji yalikuwa ni mawili. Hiyo sasa ikamfanya bwana Kenge asikilize kwa makini zaidi kuona bosi wake atazungumza kitu gani. Ndio, nakusikiliza bosi. Kwanza kuna kitu kimoja ambacho nilikuwa nataka kusahau hapa. Sitaki mtu yoyote ajue hiki ambacho tunazungumza hapa, hususan Mheshimiwa Rais. Alikuwa anazungumza vile mkurugenzi Ramadhani Mpelembe. Hapo sasa bwana Kenge hakujibu, akajivuta karibu zaidi kusikiliza bosi wake alikuwa anataka kuzungumza kitu gani. Ngesa ametoroka mara baada ya kushuka Kigali, Rwanda. Na mpaka sasa hivi ambapo tunazungumza hatujui kabisa yuko wapi. Lakini nina uhakika wa 100% kabisa kwamba yuko njiani anarejea Tanzania. Unasema kwamba Ngesa ametoroka bosi? Kwa jinsi vile Kenge alivyotoa macho yake kwa mshangao, ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba taarifa hiyo ilikuwa imemwogopesha. Taarifa hizo kwake zilikuwa zimemshtua mno. Alifikiria kwa kina na kujiuliza Ngesa alikuwa ni mtu wa namna gani mpaka eti ameweza kuwapiga chenga namna kama hiyo. Hata hivyo, habari za Ngesa kufanya matukio makubwa hazikuwa nyingine kabisa kwake. Sasa kile ambacho nahitaji kukuambia hapa bwana Kenge, tafuta watu wakae boda zote za Tanzania. Naamini kabisa kwamba ataingilia katika mpaka wa Bukoba kule Kagera ama hata Arusha. Kwa sasa tafuta watu wa Mtukula pamoja na Namanga. Sawa, nitafanya hivyo bosi. Lakini pia jambo jingine Kenge, nahitaji kujua Jacqueline Mfinanga ni wapi alipo. Na huyo Jacqueline ndo nani bosi? Ni malaya wa Ngesa. Na hakika kabisa kwamba kuna mambo lazima watakuwa wamezungumza. Basi hakuna shida kabisa bosi. Labda kama kuna la ziada. Bwana Kenge alikuwa anauliza vile swali kwa kujiamini kabisa, na alikuwa anauliza kwa majivuno yote kana kwamba kazi hiyo ilikuwa ni sawa na kuua mbu ndani ya neti. Hakujua kabisa kwamba hiyo kazi ambayo alikuwa amepewa ilikuwa ni ngumu kuliko vile ambavyo alikuwa anawaza. Fanya niliyokuagiza kwanza. Nitafanya bosi. Sasa itabidi nitafute watu wa kunisaidia pia. Hakuna shida. Tafuta watu ambao unawaamini, ambao wataweza kufanya kazi. Mtafute Roka pia yuko Arusha. Ataiweza vizuri kabisa hiyo kazi. Na kitakachoendelea tafadhali sana, nahitaji kujua mapema kabisa. Ngesa ni mtu hatari sana Kenge, na ana mafunzo hatari sana ya kijeshi. Kwa hivyo unatakiwa kuwa makini. Alikuwa anazungumza vile Ramadhani, na sio kwamba bwana Kenge hakuwa anajua Ngesa alikuwa ni mtu wa namna gani. Alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba Ngesa alikuwa ni jeshi la mtu mmoja, Lakini sasa alikuwa anajifanya kiburi tu, na alikuwa anajipatia matumaini kwamba siku zake zinahesabika, japokuwa hakuwa na uhakika kama siri hiyo ingebaki, kwa sababu ni lazima tu Mheshimiwa Rais Benjamin angeulizia kwamba alikuwa amefikia wapi, na hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba afanye kile ambacho alikuwa anajua ili kusudi Ngesa apatikane kwa wakati. Alafu pia kitu kimoja Kenge, Ramadhani Mpelenge alikuwa ni kama ana neno la kuongezea hivi, na hiyo sasa ikamfanya Bwana Kenge agande kwenye mlango na kugeuka ili kusudi asikilize bosi wake anazungumza kitu gani. Kwa vyovyote vile itakavyokuwa, mkipata tu nafasi muweni. Alikuwa anazungumza vile Ramadhani. Bwana Kenge badala ya kujibu akatikisha kichwa kukubali kauli hiyo. Mara baada ya Bwana Kenge kutoka ofisini kwa bosi wake Ramadhani Mpelembe, aliitisha kikao ambacho kilikuwa ni kikao kidogo tu lakini kilichokuwa ni kizito. Kikao hicho kiliwashirikisha wanausalama 11 ambao hao waliaminiwa kwamba wangekuwa ni watunza siri. Kikao hicho cha dharura kilikuwa kinaongozwa na Kenge mwenyewe ambaye kwao alikuwa anaonekana kama bosi. Kikao kilikuwa ndani ya chumba kidogo cha mkutano, lakini kamera zote zilikuwa zimezimwa tofauti na siku zote. Kenge alisimama akawa kama mwalimu wa somo la hisabati. Alikuwa anaeleza jinsi mambo yalivyo mpaka Ngesa alivyotoroka akiwa nchini Rwanda jijini Kigali. Hilo kusema kweli kabisa liliwastua sana wanausalama wengi, lakini hawakutaka kulionyesha wazi kwamba walikuwa wameshtuka, kwa sababu kilichokuwa kinatakiwa ni Ngesa apatikane, awe mzima ama hata maiti yake pia. Na mwisho wa siku Bwana Kenge alihitimisha kwamba kazi hiyo inatakiwa kuwa imetimia ndani ya saa 48, yani ndani ya siku mbili ripoti iwe imeshakamilika, na hakuacha kusisitiza kwamba jambo hilo liwe chini ya kapeti, yani iwe siri, mtu yoyote asipate kujua. Nadhani sasa nimeeleweka vizuri kabisa jamani. Kila mtu anajua kitu gani cha kufanya. Nyote mna mafunzo ya kutosha kabisa ya mambo ya usalama. James, hakikisha unampata Jacqueline Mfinanga. Mweke chini ya ulinzi mkali. Naamini kabisa kwamba hili ni jambo dogo kabisa kwako. Alikuwa anazungumza vile Bwana Kenge. Usijali kabisa katika hilo mkuu. Hilo ni swala dogo kabisa kwangu. James alikuwa anajibu vile kwa kujiamini kabisa, kwa sababu yeye sekta yake ilikuwa ni upande wa mawasiliano. Kwa sasa alichokijibu alikuwa na uhakika nacho. Jambo alilokuwa anatakiwa kufanya ilikuwa ni kuingia TCRA na kisha kupekua, ambako huko alikuwa anajifanya kama ni mfanyakazi wa kuajiriwa na kumbe alikuwa ni shushushu. Hakuna mtu yoyote ambaye alijua kwamba James alikuwa ni mtu wa usalama wa taifa. Tangu alipoanza kufanya kazi mamlaka ya mawasiliano Tanzania, hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anajua kwamba huyu alikuwa ni shushushu. Na ndio maana hiyo kazi kwake ilikuwa ni sawa na kuweka kibakuli cha supu mdomoni. Mchakato ulianza mara moja. Wenye kusafiri walipewa fungu lao na kuwekewa pesa kwenye akaunti za benki, wakapanda ndege na kwenda kujitega katika baadhi ya mipaka ya Tanzania. Na kila mtu aliyefika aliripoti kwa Kenge. Alichokuwa anafanya Bwana Kenge ilikuwa ni kumpatia taarifa bosi wake Ramadhani Mpelembe kwa kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Mbinu hiyo ikaonekana kwamba itawasaidia. Na kitu kilichomfurahisha zaidi Bwana Kenge ilikuwa ni kusikia kwamba tayari Jacqueline Mfinanga alikuwa ameshapatikana na ni nyumba ipi alikuwa amefikia pia. Alikuwa katika maeneo ya Bagamoyo huku mkuu. Ni juu kabisa huko, hata sijui panaitwaje. Alo mkuu, unanisikia? Naona mtandao unasumbua mkuu. Basi nitakupigia baadaye. Lakini kile ambacho nakwambia ni kwamba tuko nje ya nyumba, hawezi kabisa kutukimbia. Alikuwa anazungumza pale Bwana James kwenye simu, ikionyesha kwamba alikuwa anazungumza na mkuu wake Bwana Kenge. Tukielekea upande wa pili wa Kigali huko Rwanda, ulikuwa na usiku wa saa 9 mara baada ya msoto wa safari ndefu ambayo kimsingi ilikuwa na milima na mabonde. Ngesa sasa alikuwa hoi bin taaban. Mbaya zaidi hakuwa amepata mlo kwa muda mrefu sana. Alikuwa anaamini kabisa kwamba angefika mpakani na Manga ingekuwa ni nafuu kabisa kwake, kwa sababu uliobaki ulikuwa ni mkia peke yake. Nyama yote alikuwa amefanikiwa kuimaliza.
Alivyokaribia kufika akamwomba dereva taxi amshushe kando kando asivuke kuanza kuingia Tanzania, kwa sababu alikuwa bado katika upande wa Kenya. Ilikuwa ni lazima kwanza angalie usalama, kwa sababu alikuwa ameshajua wazi kabisa kwamba alikuwa anatafutwa kama shilingi ya mkoloni na taarifa zake zote zilikuwa kila mahali. Vipi, umeshafika tayari my friend? Dereva taxi alikuwa anauliza vile swali kwa rafudhi ya Kenya, lakini Ngesa badala ya kumjibu akamdadisi kidogo na kisha kutoa pesa za Kenya ambazo alikuwa amechange mara baada ya kuingia tu nchini humo. Na hilo ni wakati ambao pia alikuwa anaachana na rafiki yake Yoel Buchanan ambaye huyu alimfikisha katika mpaka huu na kurejea nchini kwake Rwanda. Shika hii. Hii ni chapa ngapi my friend? Alikuwa anauliza vile huyu dereva taxi. Ngesa alishika begi lake na kulipuuzia tu swali la huyu dereva ambaye alikuwa ni kama kero kwake kutokana na stori nyingi ambazo alikuwa anapiga ambazo kwake kimsingi hazikuwa na faida yoyote ile. Alipoweka begi lake mgongoni akatizama huko na kule. Hakuwa ni mgeni kabisa katika maeneo hayo. Njia zote za panya alikuwa anazijua na mbinu zote alikuwa anazijua vizuri jinsi watu wanavyopita boda kinyemela. Kwa sasa alichofanya ilikuwa ni kusonga mbele na huku alikuwa analifuata giza lilipo. Akaingia katikati ya miti na kisha kuchomoa bastora yake ili kusudi kujihami na kiumbe chochote kile ambacho kitaweza kuleta shida. Bahati nzuri ilikuwa kwake Bwana Ngesa. Ni kweli kabisa alifanikiwa kumaliza msitu uliokuwa na miti michache. Kazi nzito sasa ilikuwa ni kupita katikati ya maaskari ambao hawa walikuwa wamekaa katika upande wa Tanzania na walikuwa ni wengi sana. Alichofanya Bwana Ngesa ilikuwa ni kusubiri kwa dakika chache, akaliona basi kubwa la abiria. Utaratibu ulikuwa ni kwamba lazima abiria wote washuke na kisha kwenda kugonga pasipoti zao mihuri. Mara baada ya abiria kushuka kwenye basi, yeye akaingia kwa tahadhari ndani ya hilo basi, akajipachika kwenye siti ya katikati na kujifinya kwa chini kidogo. Hapo sasa Bwana Ngesa alifanikiwa kwa sababu abiria walianza kuingia mmoja baada ya mwingine, lakini baadhi walionekana kumshangaa Ngesa na hilo halikumwogopesha kabisa. Gari ikaanza kutembea taratibu ili kusudi kuvuka boda na kuingia upande wa pili. Lakini cha ajabu likasimama ghafla. Jambo hilo likamfanya Ngesa astuke sana. Na kitu kilichomstua zaidi ilikuwa ni mara baada ya kuona askari wawili walikuwa wanatokea kwa nyuma ubavuni. Samahani ndugu zangu abiria, najua mmechoka sana na safari ndio, lakini kuna ukaguzi mdogo unatakiwa kufanywa mara moja. Konda wa basi hilo alikuwa anawataka radhi abiria wake na kisha kuwaeleza lengo la basi kusimama. Na hiyo ikamfanya askari mmoja aliyekuwa na mtoto aingie ndani ya gari. Moyo wake Bwana Ngesa ulipiga kwa nguvu mno. Taratibu alianza kugusa kiuno chake katika upande kulikokuwa na bastora. Alikuwa tayari kwa shambulio lolote ambalo lingetokea, kwa sababu alikuwa anaamini kabisa kivyovyote vile lazima tu hawa askari wa jeshi la polisi walikuwa wanamsaka yeye, ama hata walimuona kipindi alipokuwa anaingia ndani ya basi kimagendo. Lakini pia wale wanausalama waliotoka Dar es Salaam walimwagwa katika kila sehemu ya boda, hususan Mtukula pamoja na Namanga. Walikuwa wanaamini kabisa kwamba hiyo mipaka ni lazima tu Ngesa angeitumia kuingia nchini Tanzania, kwa sababu ndiyo njia kubwa ambayo wanatumia watu wanaotokea nchini Rwanda. Operesheni hiyo ilikuwa ni ya kimya kimya tu. Hakuna askari yoyote ambaye alikuwa anajua kwamba mpakani Namanga kulikuwa na watu wa usalama wa taifa, kwa sababu wote walikuwa wamevaa kama watu wa kawaida na wengine walikuwa wameshika baskeli ambazo zilikuwa zimebeba machungwa na biskuti, wakijifanya walikuwa ni machinga katika maeneo ya mpakani. Mmoja kati ya wanausalama aliyekuwa anafahamika kwa jina la Majala alikuwa amebeba boksi ambalo lilikuwa limejaa biskuti na maji mkononi, na alikuwa anazunguka na kujifanya alikuwa ni machinga kwenye mabasi ambayo yalikuwa yanakatiza mpakani. Lakini sasa macho yake yalikuwa makini sana na masikioni mwake alikuwa amevaa kidude maalum cha kufanya mawasiliano na wenzake. Lakini pia katika upande wa kushoto alionekana Bwana Abdalla, ama tunaweza kumuita Dula. Huyu yeye alikuwa anajifanya alikuwa ni chokora na omba omba, lakini alikuwa ni mwanausalama pia. Macho yake yote yalikuwa boda tu. Hata hivyo wengine walifanikiwa kuingia ndani ya boda ya Kenya, wakaanza kurandaranda huku na kule. Lengo lao ilikuwa ni moja tu, kumsaka Ngesa wakati anatoka Rwanda na kuingia nchini Tanzania. Majala, vipi unanisoma? Uko upande gani? Mmoja kati ya wanausalama alisikika na wenzake akiwa anauliza hivyo swali.
Nipo huko katika upande wa juu, vipi kuna taarifa? Nimefanikiwa kumuona katika upande huu. Unamaanisha umefanikiwa kumuona Ngesa? Ndio. Una uhakika kweli ndio yeye? Ndio, ni mwenyewe kabisa. Nimemwona anakuja katika upande wako huko. Hayo yalikuwa ni mazungumzo ya wanausalama ambao walikuwa wanazungumza kupeana taarifa, wakiarifiana kwamba Ngesa alikuwa ameonekana hapa mpakani. Tangu wakati ule bwana Ngesa akiwa anatembea kurandaranda huko na kule, alikuwa ameshaonekana na wanausalama, na mara kadhaa walikuwa wanaangaliana kabisa, lakini ilikuwa ni vigumu kabisa kuwatambua kwamba hawa watu walikuwa ni watu wa usalama, kwa sababu kwa vile ambavyo walikuwa wamevaa, wengine walikuwa ni machinga, wengine walikuwa ni kama ombaomba. Ilikuwa ni ngumu sana kuwagundua kwamba ni watu wa usalama. Mpaka bwana Ngesa anaingia ndani ya basi, walikuwa wanazidi kumuona vizuri kabisa, ingawa hawakuwa na uhakika sana kwamba alikuwa ni yeye kutokana na giza totoro. Hiyo sasa iliwafanya waitane wakiwa watatu ili kusudi watete jambo. Kwa sasa jamani, hapa hatuna jinsi, itabidi tutumie akili nyingi sana. Kivipi tena? Mimi nilikuwa na wazo. Mmoja kati ya hawa wana usalama akadakia vile. Wote wakamtazama yeye ili kusudi kusikia alikuwa na wazo gani. Nilikuwa na wazo kwamba ili kusudi kuhakikisha kama kapanda lile basi kweli, basi inabidi tuwashirikishe jeshi la polisi. Hapana, hiyo tutaharibu kabisa. Hapana, hatuwezi kuharibu. Tutawaeleza ukweli tu, ili mradi tuwe na uhakika na kile ambacho tunataka kufanya. Na mara baada ya hapo je? Mara baada ya hapo tutapiga simu kule kwa mbele ili kusudi walizuie basi. Tutamkamata kiurahisi kule mbele. Mimi naona hilo ni wazo zuri. Alikuwa anazungumza vile mwingine. Hoja yake ilionekana wazi kabisa kwamba ilikuwa ni hoja nzuri. Wakamfuata askari mmoja pale mpakani ambaye alikuwa na shauku kubwa na kisha kumpatia stori kamili na jinsi vile kila kitu ambavyo kilikuwa kinakwenda, na mtu ambaye alikuwa anamsaka kwa udi na uvumba kwamba alikuwa ni mtu wa namna gani. Askari huyu alishtuka kwelikweli mara baada ya kuambiwa taarifa hizo. Alitandwa na hofu kubwa, lakini hakutaka kukaidi kwa sababu hilo pia lilikuwa ni jukumu lake. Alichofanya ilikuwa ni kuchukua picha ya Ngesa na kisha kuwaita askari wenzake, nao akawaeleza kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea. Basi lilivyoanza kuondoka tu akalisimamisha na kisha waliingia ndani ili kusudi kuhakikisha kama kweli huyu Ngesa alikuwa ni mwenyewe. Kwanza kabisa jamani abiria, poleni sana na safari. Asante afande. Mmoja kati ya abiria ambaye alikuwa nyuma akaropoka vile kwa sauti, na baadhi yao wakamfuatisha kwa kusema asante. Askari huyu akaendelea kuzungumza. Sasa kile ambacho nilikuwa nataka kuambieni ni kwamba karibuni sana Tanzania, na muhakikishe mnafunga mikanda kwenye siti zenu kwa usalama wenu. Askari huyu alikuwa anazidi kufanya maongezi yawe marefu, na huku alikuwa ameshikilia mtutu wa bunduki mkononi. Akaanza kutembea sasa katikati ya korido ya basi, na huku alikuwa anamwangalia abiria mmoja baada ya mwingine. Alipofika kwa Ngesa akamtazama kama sekunde tatu nzima, na kisha aligeuka katika upande wa pili, ambapo hapo sasa alitoa picha na kisha kuiangalia kama huyo mtu aliyekuwa anamtazama kwenye basi alikuwa anafanana na mtu ambaye alikuwa kwenye picha aliyokuwa ameshikilia. Mara baada ya kujiridhisha kwamba alikuwa ni yeye, akazuga tu na huku alikuwa anazidi kutembea. Sasa ndugu zangu abiria, mimi naomba niwatakie safari njema. Dereva, hakikisha unaendesha gari kwa makini. Kama kutakuwa na tatizo lolote kwa dereva, basi pigeni namba za gari ambazo naamini zimebandikwa kwenye hii gari pia. Sawa sawa jamani. Alikuwa anazungumza bila huyo askari. Kitendo cha askari huyo kushuka kwenye basi, kuna baadhi ya abiria walikuwa nasonya kwa kupotezea tu muda wao. Lakini licha ya haya yote, muda wote Ngesa alikuwa makini na akili yake ilikuwa kazini. Bado hakutaka kabisa kuamini eti huyo askari alikuwa ameshuka. Akiwa katikati ya mawazo, konda wa basi akamgusa begani. Vipi blaza, umepandia wapi? Namanga. Na umepitia wapi? Kuna mwenzako alikuwa pale chini alinipandisha. Nani alikuwa chini? Mimi sikumuuliza jina lake, anaitwa nani? Na unashukia wapi? Nashukia mwisho wa basi. Mwisho ni Dar es Salaam.
Ndio, nashukia Dar es Salaam. Sawa, basi kaa siti ya pale. Hapo kuna mtu atakaa, anapandia Arusha. Basi tukifika Arusha nitampisha tu, hakuna shida. Sawa, nitakuja kuchukua nauli yangu muda sio mrefu. Anza kujiandaa. Kondakta alikuwa anazungumza vile kumwelekezea Ngesa. Hakujua kabisa kwamba mtu ambaye alikuwa anazungumza naye alikuwa ni mtu hatari. Yeye alikuwa anajua kwamba alikuwa ni abiria wa kawaida tu kama wengine. Lakini licha ya yote, kwa sababu ilikuwa ni usiku, giza likamfanya asiweze kumuona sura vizuri. Mara baada ya mazungumzo hayo, Bwana Ngesa alishusha pumzi ndefu za kuchoka. Alikuwa anajihisi kwamba alikuwa ni mdhaifu sana kutokana na kutokula kwa muda mrefu. Basi lilikuwa linazidi kukimbia kwa kasi mno mpaka wanaingia Arusha. Ilikuwa tayari saa 4 za asubuhi. Lakini wakati basi lilikuwa linazidi kuchanja mbuga tu kutoka Namanga mpakani kuitafuta Arusha, kuna gari ndogo Pajero ambayo hii ilikuwa na namba za usajili TZ 6514 ilikuwa nyuma ya basi muda wote, ambapo ndani ya gari hilo kulikuwa na wanausalama wanne na wote walikuwa na bastora ambazo zilikuwa na risasi 18 kila mmoja. Walikuwa tayari kwa ajili ya mashambulizi kama Ngesa angeleta ukaidi wowote ule. Amri ambayo ilikuwa inawapatia kiburi ilikuwa ni ile kwamba kama Ngesa atasumbua basi wamuue kabisa. Na amri hiyo ilikuwa imetoka kwa mkurugenzi wa usalama wa taifa Ramadhani Mpelembe, na jambo hilo liliwafanya wavimbe. Hata hivyo, walikuwa wanafanya mawasiliano na wenzao ambao walikuwa mkoani Kilimanjaro ili kusudi watege njia panda. Kwa hivyo hakikisheni mnakaa hapo njia panda baada ya mizani. Nataka tumsurprise Ngesa. Hatuamini kabisa kama tumemtia katika mikono yetu. Alikuwa anazungumza vile huyu mwanausalama mmoja ambaye alikuwa ndani ya gari aina ya Pajero ambalo ndilo lilikuwa nyuma ya hili basi ambalo Ngesa alikuwemo ndani yake. Basi hakuna shida kabisa. Ndani ya dakika 2 tu tutakuwa hapo. Basi limefika wapi? Limeshafika Arusha. Tunaingia Sakina sasa hivi. Sawa, basi na sisi huku tuko kamili gado kabisa. Kazi kwenu tu. Walikuwa wanazungumza vile. Swala hilo halikuwa ni utani kabisa, msikilizaji. Ni kweli kabisa hawa watu wa usalama walikuwa wamedhamiria kumchukua Ngesa kimya kimya, na ndio maana operesheni hii ilikuwa inaendeshwa kijasusi. Magari matatu yalifika mkoani Kilimanjaro njia panda na kisha kutega pembeni kusubiria basi ambalo Ngesa alikuwa amelipanda. Ndani ya magari hayo walikuwa wamejawa na usalama wa taifa, na huku walikuwa na bastora pamoja na mitutu kwenye mikono yao. Mtego ambao walikuwa wameweka, waliamini kabisa kwamba Derrick Ngesa angetoka basi angekuwa ni kidume kweli kweli. Kwanza waliiweka kati njia panda, na cha pili walikuwa wamejipanga kivyovyote vile, iwe kumkamata ama hata kumuua. Jamani, kama nilivyoambia mwanzo kwamba Ngesa ni mtu hatari sana. Amepata mafunzo yote ya kijeshi. Na kwa taarifa ambazo nimepata kwamba kama akileta ukaidi basi msisite kujitetea. Nafikiri mnaelewa vizuri kabisa na maanisha kitu gani kusema kwamba msisite kujitetea. Sawa, hakuna shida kabisa mkuu. Wote walikuwa wanaitikia vile. Kazi ya usalama wa taifa haikuwa ni kuua wala kufanya kile ambacho alikuwa anafanya. Lakini sasa hiyo ilikuwa ni amri kutoka kwa mkuu wao wa kazi Ramadhani Mpelembe, na ilikuwa ni lazima tuifanyike kisiri, na ndio maana kila kitu kilikuwa kimepangwa kwa siri siri na kilikuwa kimepangwa kiukamilifu kabisa. Basi alilokuwa amepanda Bwana Derrick Ngesa lilikuwa limefika maeneo ya Sakina. Hapo kulikuwa na kelele nyingi, ambapo basi lilikuwa limesimama katika mgawa uliopo Sakina, ambapo mabasi ya kampuni ya Kampala Coach wanasimama ili kusudi abiria wapate kifungua kinywa asubuhi. Kelele hizo zilifanya watu wasielewane vizuri, kwa sababu kila mtu alikuwa anataka awe ni mtu wa kwanza kupata huduma. Hata hivyo, kulikuwa na usaidizi ili kusudi kurahisisha huduma hiyo. Abiria walipewa dakika 15 kupata kifungua kinywa katika mgawa huu ili kusudi safari ya kuelekea Dar es Salaam iendelee. Wenye kufunga chakula walifunga, na waliotaka kulia pale pale walikuwa nakaa kwenye viti ili kusudi kula. Ngesa yeye alikuwa ametulia tu kwenye siti ya mwisho kabisa kwenye basi, na alikuwa amevaa sweta ambalo lilikuwa limemfunika mpaka kichwani kabisa. Alikuwa anamtazama kila mtu kwa makini mno. Hakuwa na uhakika kabisa kama alikuwa salama katika eneo hilo, kwa sababu alikuwa anajua vizuri kabisa kivyovyote vile alikuwa anasakwa kwa udi na uvumba. Kwa sasa kujiachia na kujisahau kulikuwa kunamaanisha kwamba atakamatwa kizembe kabisa kabla hajafanikisha operesheni yake. Vipi kijana, umesikilizwa? Mzee mmoja aliyevalia koti jeupe kwa mbele na kofia nyeupe kichwani alikuwa amemfikia kwenye meza yake na kisha kumuuliza Ngesa, kumaanisha kwamba alikuwa anahusika na huduma zote za jikoni. Niletee supu ya ng'ombe, chapati tatu pamoja na Pepsi baridi. Sawa, sasa hivi utavipata. Alikuwa anazungumza bali huyo mzee. Macho yake Bwana Ngesa hayakutulia kabisa hata kidogo. Alikuwa makini kwa kila mtu ambaye alikuwa anakatiza pale. Alivyohakikisha kwamba usalama ulikuwepo na kila mtu alikuwa na 50 zake. Kidogo sasa alitulia na kuanza kufikiria mipango yake kabambe. Lakini katika upande wao wale wana usalama walikuwa ni watu ambao walikuwa makini kwa kila kitu ambacho alikuwa anafanya. Walikuwa makini kweli kweli kwa kila kitu ambacho alikuwa anafanya. Ilikuwa ni vigumu sana kuwatambua kwa sababu wana usalama wawili walikuwa ndani ya mgawa huo huo na wengine watano walikuwa nje. Kila kitu ambacho Ngesa alikuwa anafanya walikuwa nakiona vizuri kabisa. Hata alivyokuwa ameagiza supu na kisha kuletewa na kuanza kunywa, walikuwa wanamuona vizuri kabisa pia. Nia yao ilikuwa ni kumsubiria tu afike mkoani Kilimanjaro ili kusudi wamchukue kiurahisi kabisa. Mwanausalama mmoja ambaye alikuwa kwenye kona, ambaye huyu alikuwa anaitwa Dickson Mwaipopo, alikuwa makini kila sekunde anamchora tu Bwana Ngesa. Naona anasimama na ni kama vile anaelekea chooni. Lucas, vipi unanisoma? Alikuwa anazungumza pale Dickson Mwaipopo. Masikioni alikuwa ameweka headphones ambazo hizi ndizo alikuwa anatumia kuwasiliana na wenzake. Na kama ungemtazama kwa haraka haraka ungedhani ya kwamba alikuwa anasikiliza tu muziki, na kumbe alikuwa anazungumza na mwenzake ambaye huyu alikuwa kwenye kona ya mwisho kabisa karibu na friji. Ndiyo Dickson, nimemwona vizuri kabisa. Basi hakikisha asikutoke. Sawa sawa, sawa sawa Lucas. Alikuwa anazungumza pale Dickson. Mara baada ya kuambiwa hivyo sasa Bwana Lucas alisimama na kisha kuifuata friji ambapo alipishana na Ngesa. Kwa kuzuga akajifanya alikuwa ananunua maji. Alivyoona kwamba Ngesa alikuwa anaelekea chooni, na yeye akaelekea kule kule ili kusudi kumlinda asitoroke. Ngesa hakuwa na habari kabisa kwamba hapa kuna watu walikuwa wanamfuatilia. Mara baada ya kushiba supu ambayo alikuwa ameagiza, alichokuwa anawaza yeye ilikuwa ni kufika Dar es Salaam tu, lakini kuna kitu ambacho alikumbuka na kilianza kumtia mashaka. Alimkumbuka vizuri kabisa yule askari ambaye alikuwa ameingia ndani ya basi na kushuka bila hata kumhoji. Jambo hilo likamfanya ahisi kwamba kuna hatari mbeleni. Na kutokana na uzoefu wake wa kijasusi, alikuwa anajua vizuri kabisa namna gani kazi ya upelelezi ilikuwa inafanywa. Kwa sasa alivyomaliza kutoa haja ndogo huko chooni, akalifuata sinki na kisha kuanza kunawa mikono yake, na huku alikuwa anamtazama kila mtu ambaye alikuwa anaingia bafuni na kutoka, kwa namna ya kuhakikisha kwamba hakuna mtu ambaye alikuwa anamfuatilia. Alipoona kwamba hali ilikuwa shwari, akarejea na kisha kuketi kwenye kiti chake cha mwanzo. Abiria wanaoondoka na Kampala Coach, anzeni kuingia kwenye basi tafadhali. Muda umekwisha. Muda umekwisha tafadhali. Abiria wa Kampala Coach, anzeni kuingia kwenye basi. Sauti ambayo ilikuwa inatoka kwenye kipaza sauti ilikuwa nasikika inatangaza. Ngesa alisimama ili kusudi kulifuata basi, lakini kuna kitu kilifanya site. Kulikuwa na mwanaume mmoja ambaye huyu alikuwa amekaa katika upande wake wa kushoto. Ni kama vile alikuwa anamfananisha, lakini hakuwa na uhakika kabisa na hilo. Hata hivyo hakutaka kulipatia hilo wazo kipaumbele, kwa sababu alikuwa anaamini kwamba duniani wawili wawili. Lakini sasa mbaya zaidi alivyosimama ili kusudi atoke, kupitia kioo cha friji la soda akamwona jamaa huyo, na yeye alikuwa anasimama, na huku alikuwa anaonekana alikuwa anazungumza na simu. Kuna hatari ambayo Ngesa alikuwa anahisi kabisa kwamba inakuja kutokea mbeleni. Ilikuwa ni mara baada ya kuona wanaume wengine watatu mbele yake walikuwa wanamtizama na ghafla wakaangalia pembeni. Tukio hilo likamfanya azidi kuwa makini zaidi. Mara baada ya kufuata usawa wa basi lilipo, akaelekea kulia ambapo upande wa pili aliona kulikuwa na taksi nne zilikuwa zinamtazama. Akavuka barabara. Alivyoizunguka taksi kwa mbele aligeuka nyuma na huku alikuwa amejificha. Akawaona wale wanaume walikuwa wanavuka barabara pia.
Hapo sasa Ngesa akawa amepata uhakika kwamba alikuwa anafuatiliwa. Mambo vipi kiongozi? Ngesa alimsalimia dereva taksi kijana mmoja ambaye huyu alikuwa ndani ya taksi. Alikuwa amekaa nyuma ya usukani na alikuwa amevalia mzura mwekundu kichwani. Aisee, safi kabisa chari yangu. Nakwenda Moshi mjini bwana, maeneo ya majengo. Hakuna shida, twende tu chari yangu. Itakuwa ni bei gani? Usijali kabisa chali yangu, waingia tu chali. Tutapatana tu bei mzee. Alikuwa anazungumza vile huyu dereva taksi kwa rafudhi ya watu wa Arusha. Ngesa ni kweli kabisa alifungua mlango wa nyuma wa gari kwa ajili ya kupanda. Lakini kabla hata hajaingiza mguu wake mmoja ndani, akahisi kuna chuma kizito kimemkandamiza kwenye mbavu zake. Ngesa, usifanye kitu chochote kile. Tulia hivyo hivyo. Alikuwa anazungumza pale huyu mtu ambaye alikuwa nyuma. Na kabla Ngesa hajageuka nyuma akajua kabisa kwamba tayari alikuwa amemkamata. Na alivyoangalia upande wa pili aliona dereva taxi alikuwa amewekewa bastora na yeye katika usawa wa kichwa, na alikuwa anapewa amri ya kukaa kimya. Ingia ndani ya gari tumalize zoezi kimya kimya. Chap chap Ngesa. Alikuwa anazungumza vile huyu mtu. Na ni kweli kabisa Ngesa hakuwa na ujanja. Wanaume wanne walikuwa wamelizunguka hili gari na walikuwa wanatazama huku na kule, na huku walikuwa wameziba gari ili kusudi wapita njia wasione mchezo huo wa kutisha ambao walikuwa wanaendelea. Ngesa, usilete kabisa ubishi. Mnataka kitu gani? Ngesa alikuwa anauliza vile swali na huku alikuwa anataka kugeuka nyuma, lakini akarudishwa na ngumi nzito ya shingo. Kichwa chake kilipiga kwenye bodi ya gari na kabla hajakaa sawa akasukuma ndani ya gari. Mmoja akaingia katika upande wa kulia na mwingine akaingia katika upande wa kushoto, wakamweka mtu kati. Na yule ambaye alikuwa amemwekea bastora kichwani dereva taxi, yeye pia aliingia katika siti ya mbele kushoto. Nakwambia ukweli kabisa kwamba ukifanya upumbavu wote ule, basi leo ndio unakuwa na mwisho kabisa wa maisha yako. Ilikuwa ni sauti kali na nzito ambayo mwanausalama mmoja alikuwa anaitoa, na ilikuwa imeambatana na hasira za wazi kabisa. Mbaya zaidi, jamaa huyu ambaye alikuwa mbele, mkononi alikuwa ameshikilia bastora na alikuwa amegeuka nyuma, na huku alikuwa amemwekea Ngesa katika usawa wake wa kichwa. Kusema kweli kabisa, hilo lilikuwa ni tendo lililomwogopesha sana Ngesa. Na katika harakati zake zote za ujasusi ambazo alikuwa amepitia, alikuwa anajua kabisa kwamba hiyo sauti haikuwa na utani. Kufanya mjonge wowote wale wa ghafla, maana yake ilikuwa ni kwamba watamuua. Kwa sasa hiyo ilifanya aogope na kutetemeka kwa wakati mmoja. Kutulia kwa Ngesa kulimfanya jamaa mwingine ambaye alikuwa pembeni aanze kumpekua pekua, ambapo alimkuta alikuwa na bastora mbili, lakini pia alikuwa na kisu cha kukunja pamoja na magazini moja iliyojaa risasi. Dereva, washa gari tuondoke. Lucas, mpigie simu bosi, mwambie kwamba Ngesa tayari tuko naye. Alikuwa anazungumza vile huyu mwanausalama mmoja. Kila kitu ambacho kilikuwa kinatokea kwa Ngesa ilikuwa ni kama mazinga ombwe. Kwa jinsi vile ambavyo alikuwa amemzingira ghafla na kisha kumkamata kama kuku ndani ya banda, ilimuogopesha mno Ngesa. Akaamini kabisa kwamba hawa watu walikuwa wana mafunzo ya kutosha na walikuwa ni wajanja sana pia. Mnataka kunibeba? Ngesa alikuwa anataka kuuliza swali, lakini kabla hajamaliza swali ambalo alikuwa anataka kuuliza kwamba wanampeleka wapi, akanyamazishwa kwa kupigwa na kitako cha bastora mdomoni. Akaachia kelele kali za maumivu. Alivyojiramba mdomoni alihisi kama kulikuwa na ladha ya chumvi. Akarudisha ulimi wake ndani na kutema mate pembeni. Alivyotazama aliona yalikuwa yamechanganyikana na damu, kumaanisha kwamba alikuwa amepata jeraha. Dereva, nimekuambia kwamba washa gari tuondoke, usikii? Alikuwa anazungumza pale kwa hasira huyu mwanausalama. Ni kweli kabisa, pale pale gari likawashwa na safari ikaanza mara moja, na huku walikuwa na ushindi wa kumkamata Ngesa tayari kabisa kwa ajili ya kwenda kumuua. Kukamatwa kwa Derrick Ngesa ulikuwa ni ushindi mkubwa sana kwao. Walikuwa wanaamini kabisa kwamba huo ndio ulikuwa ni mwisho wake na asingeweza kabisa kutumia ujanja wa aina yoyote ule kufurukuta. Na hiyo ni kutokana na kwamba walikuwa wameongeza umakini sana kumlinda. Walikuwa wanajua kabisa kwamba huyu mtu alikuwa ni hatari kiasi gani.
Kwa sasa kama wangefanya uzembe tu, lazima tu angewatoroka, kwa sababu walikuwa wanajua vizuri kabisa historia yake yote kipindi cha nyuma, namna vile ambavyo alikuwa anawatoroka mamia ya maaskari. Na sio siri kabisa msikilizaji, Ngesa alikuwa ni mtu mwenye mafunzo mazito kwelikweli ya ujasusi ambayo hakuyasomea kabisa nchini Tanzania. Kwa sasa hiyo ndiyo ilimfanya awe mjanja siku zote, na alikuwa makini sana katika maamuzi ambayo alikuwa anafanya. Akiwa ndani ya gari amewekwa mtu kati, alikuwa anaisumbua sana akili yake. Lakini sasa mwisho aliona kwamba singeweza kufanya kitu chochote kile, kwa sababu mbele yake alikuwa anatazamana na mdomo wa bastora, kushoto kwake alikuwa anatazamana na mdomo wa bastora, hata kulia kwake pia alikuwa amewekewa mtutu wa bastora. Na hawa watu wote waliokuwa wamemkamata walikuwa wanaonekana wazi kabisa kwamba walikuwa ni watu wenye usongo mkubwa na walikuwa wameweka mzaha pembeni. Kwa sasa kuleta ujanja wote ule kulikuwa kuna maanisha kwamba ndio angekuwa anakufa mapema, na hakujua kabisa kwamba anakwenda kufa kifo gani. Gari ilikuwa inazidi kutembezwa kwa kasi ya kimondo mpaka walipofika mkoani Kilimanjaro njia panda, na kisha walipaki pembeni gari na wengine wakashuka. Ndani walibaki wana usalama wengine wawili, na huku walikuwa makini kweli kweli na Ngesa. Hata hivyo, mara baada wengine kushuka kwenye gari, wana usalama wengine watano walifika kwa namna ya kuhakikisha kama kweli Ngesa alikuwa chini ya ulinzi. Aisee, ni kweli kabisa nimeamini. Mwanausalama mmoja alikuwa anazungumza vile mara baada ya kuchungulia dirisha la mlango wa nyuma na kumuona kweli Ngesa alikuwa ameshikiliwa. Na vipi mkuu, mmeshampatia taarifa? Hapana, sijampatia taarifa kwa sababu simpati kwenye simu. Nilimpigia Muna pia ameniambia kwamba yupo kwenye kikao na mheshimiwa rais. Basi hakuna shida. Kwa sasa tunamfanya kitu gani? Hapa inabidi kwanza tusubiri tu maelekezo kutokea kwa mkuu. Sawa. Lakini sasa wakati tunaendelea kusubiria maelekezo, ni kwa nini tusianze safari ya kurejea Dar es Salaam? Ya, litakuwa ni wazo zuri kabisa. Walikuwa wanazungumza vile hawa watu wa usalama. Maongezi haya yote bwana Derrick Ngesa alikuwa anayasikia vizuri kabisa, na wakati huu alikuwa amekaa katika siti ya nyuma, bado mbele kulikuwa na mdomo wa bastora unamwangalia. Hakuwa anaweza kufanya jambo lolote lile kwa sababu hawa watu wa usalama walikuwa ni wengi mno. Hata hivyo alikuwa anajiona mwenyewe kwamba kama atajaribu kufanya mjongeo wowote ule, basi hata dakika moja haiwezi kuisha, atakuwa ameshakufa kifo kibaya. Kwa hivyo ndio maana alikuwa anajipatia subira ili kusudi kujua ni maamuzi gani sahihi atachukua. Wanausalama wakamshusha ndani ya taksi na kisha kumpakia kwenye gari jingine. Ulinzi ulikuwa ni vile vile, na tena safari hii ulinzi ulizidi zaidi. Bastora tatu zilikuwa zinamtazama tu usoni, moja ilikuwa ni kwa mtu wa mbele na zingine zilikuwa ni kwa watu wa kushoto pamoja na kulia. Mbona kama hamjiamini? Ni kwamba hamuamini kama mmenikamata au? Ngesa akaamua kuvunja ukimya na kuzungumza hivyo. Kuna jambo ambalo alikuwa anataka kujaribu kama lingefaa kwa muda huo. Usijidanganye kabisa Ngesa, mwisho wako umefika leo. Ni uweni basi kama ndio hivyo. Ngesa alikuwa anazungumza vile makusudi kabisa ili kusudi kupima maji na kujua ni muda gani angetumia kabla ya kumuua. Wala usijali kabisa bwana Ngesa, kukuua wewe ni simple sana kwa sasa. Kwa hivyo sasa mnasubiri kitu gani? Mnasubiri simu ya bwana wenu au? Mnakuwa kama wanawake malaya bwana. Jeuri yako imefika mwisho kenge wewe. Nakwambia ukweli kabisa kwamba huwezi kuchomoka. Mwisho wako umefika. Pumbavu kabisa wewe. Mwanausalama alikuwa anazungumza vile. Ngesa alitulia kidogo kujitafakari tu. Alikuwa ameshajua kwamba kivyovyote vile huko mbeleni anakwenda kukutana na kifo hata angefanya kitu gani. Katika harakati zake za ujasusi alikuwa amekumbana na misukosuko mingi sana. Lakini mbali na hapo alivyokuwa mafunzoni pia, kitu kufa kikondoo kichwa chini ulikuwa ni mwiko. Ilikuwa ni bora kufa Kijerumani tai shingoni. Kwa hivyo sasa akaanza kufikiria siku ya mazishi itakuwaje wakati anazikwa kama shujaa aliyejitolea kupigania nchi yake. Alikuwa anaona kabisa namna jeneza lake likiwa limefunikwa na bendera ya Tanzania Na mara baada ya hapo atapigwa mizinga na jina lake kuandikwa katika vitabu mbalimbali vya historia ya nchi. Na hiyo ikaanza kumpatia moyo sana na kumfanya apate nguvu mpya. Akafikiria kidogo na kisha kujigeuza kama mwanafunzi aliyekalia basi ni bana kwenye daladala. Mbona hutuliwe mzee? Ama umevaa chupi mbichi? Mmoja Mbona hutuliwe mzee? Ama umevaa chupi mbichi? Mmoja kati ya wanausalama ambaye alikuwa kushoto kwake alikuwa anauliza vile swali kwa kejeli, na huku alikuwa anaweka tabasamu fulani la dharau usoni. Ndio afande, chupi yangu imeloa. Ngesa naye alikuwa anajibu vile. Hatujui kabisa Ngesa ni kwa nini alikuwa anajibu majibu ya ovyo kama hivi. Bila shaka kuna kitu ambacho alikuwa anajaribu kufanya. Je, kitu hicho atafanikiwa kufanya ama kitashindikana? Na je, ni kweli mwisho wake Bwana Ngesa umefika? Ama atafanikiwa kujiokoa katika mikono ya hawa wanausalama ili kusudi aendelee tu na operesheni yake? Kilichoendelea tukutane nacho katika msimu ujao, utakuwa ni msimu wa tatu katika sehemu ya kwanza na kuendelea. Mimi naitwa Felix Mwenda, nambari zangu za simu ni 0766 47 48 57. Msimu ujao utakuwa msimu wa mwisho, msimu wa tatu.